Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi pamoja na Planta Media. Time fulani hivi poa sana ya kupiga story ambazo zinahusu entertainment ya Tanzania. Sio mara moja ambayo tumekaa hapa na kupiga story na ndugu yetu wa kuitwa Kinasa Msukuma. Ya moja kati ya mtu ambaye this time na wakati wote amekuwa sana akitake over kwenye social media. Leo bwana, nimepita nipige naye story mbili tatu. Kuna vitu kadhaa ambavyo vinaendelea kwenye entertainment, lakini pia kuna vitu ambavyo vinamhusu yeye ambavyo nimeona tupige story leo, na hiyo wasaa mzuri wa kuweza kumfahamu na kuenjoy pia kile ambacho tutakizungumza. Kinasa Msukuma, uko poa ndugu yangu?
Niko salama, niko swafi kama unavyojua jana yetu tumempelekea mtu japokuwa tunalalamika ogo lenyewe moja, lakini kikubwa ni pointi 3. Kwa hiyo tuna furaha. Tunaendelea kuenjoy.
Yeah.
Yeah.
Tunakwambia timu mbovu bana, timu inaonekana kabisa haina moto.
Kocha Mgunda yuko vizuri sana, lakini kikubwa ni kwamba tunahitaji mwalimu wa fitness. Unajua pale Simba maisha ni matamu. Sasa watu wanakula makuku manini, wanakula vitu vikali vitamu. Sasa usipowafanyia mazoezi ya viungo kiukweli watatepeta tepeta. Kwa hiyo watakuwa ni wazito. Kikubwa ndo hicho, lakini maisha ya Simbani, usimani, unyamani yako salama kabisa. Tuko vizuri na kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Simba ni yeah. Sawa ndugu yangu, mambo mengine Mungu anasaidia, biashara pia zinaenda vizuri.
Biashara zinaenda vizuri, mambo yanaenda vizuri, lakini pia madili yanazidi kuongezeka, watu wanazidi kuongezeka. Kwa maisha kikweli namshukuru Mungu, mambo yako safi.
Nakuona mzee uko na security ya kutosha. Nataka nifahamu hawa ni walinzi wako ambao ni official upo nao kila siku au pia ni kama part time hivi umewachukua tu kwa muda?
Kwa watu ambao wananijua hizi sura sio ngeni, kwa wanaelewa. Ni watu wangu, nafanya kazi, ni walinzi wangu, niko nao muda wote. Ukiona sehemu nipo ukahisi niko peke yangu, ukaamua unisogelee karibu, kitachokukuta kikweli, nitakuonea huruma sana. Usije yani kila sehemu, hata kama utaniona hapo jue watu wangu hapo. Kwa usije ukajichanganya ukaona leo Kinasa yuko peke yake nimvamie. Kiukweli kitachokukuta utasimulia vizazi na vizazi.
Bila kujali kile unachokiingiza, yale maisha yako ya kila siku, bajeti yako ya kila siku huwa ni haipungui shilingi ngapi na haizidi shilingi ngapi?
Kikweli mambo ya budget mimi hayaeleweki. Mimi kuna siku naweza nisitoke kabisa nikakaa tu nyumbani, lakini pia hata nikitoka mimi sijawahi kutoa hela mimi mfukoni. Hela inatolewa na management, si umeelewa? Alafu mimi siwezi kuanza kuuliza eti leo tumetumia shilingi ngapi. Yaani mimi mambo ya yani sijui outing na zeni ni kwanza kufuatilia kwamba leo mimi hivyo vitu ni vidogo kwangu. Kwa hiyo nitaenda sehemu tutaenjoy, baada ya hapo management italipa. Kimaliza tunaondoka, sina muda wa kuanza kuuliza. Mimi nachukua rekodi ya mwaka mzima ya kila mwezi, sio kwa hivyo virekodi vidogo vidogo vya siku, hapana. Sinaga muda.
Ile yako binafsi ambayo ukitoka unahakikisha labda ipo mfukoni huwa ni shilingi ngapi?
Sitembeagi na hela mfukoni.
Utembeagi hata na shilingi
Hapa penyewe sina hata 10.
kabisa tajiri.
Sitembeagi na hela. Hivi kweli sasa hivi kweli hivi ukiona mtu anasema ana hela alafu anatembea na hela mfukoni, huyo bado hajafikia level ya kuwa na hela. Hela siku hizi inakaa kwenye kadi. Hivi unatembea na hela kweli mfukoni unasema una hela? Hizo ni unachanja.
Unachanja tu.
Wewe unatembea na unasema una hela. Ukiona kuna mtu yuko barabarani anasema bosi anakwambia ndugu yangu mimi na pesa, ni muongo.
Hapa nilipo nina milioni 2 mfukoni.
Na mfukoni huyo ni muongo, labda katoka kuhongwa.
Lakini tajiri hatembei na cash.
No. Pia kwa usalama wako, lakini pia huko tulishatoka mambo sasa hivi. Kwanza unavyojua huduma zenyewe sasa hivi ni za kuchanja chanja mdogo. Sasa kwa nini ujisumbue ukae na hela? Na mimi kama nikiamua kukaa na hela nitakaa na hela nyingi mfukoni. Zitakuwa ni nzito za zitanikera. Kwa hiyo kuna hela ambazo mimi mfukoni kwangu sasa hivi haziwezi. Eti mimi mfukoni mwisho wa siku ningeamua labda nikae na hela mfukoni, eti mimi niseme ni hela afu nikae na laki moja mfukoni. Sijui kama milioni moja. Maana yake nikitaka nikae na hela mfukoni nitakaa nazo nyingi. Sasa nitaweza kukaa na hizo hela nyingi mfukoni?
Utaweza kukaa nazo
Hiyo mifuko itahimili? Haiwezi kaimili. Kwa hiyo kiukweli, kuhusu mambo ya hela ambayo nitakuwa nayo mfukoni, mimi kikweli sikagi na hela mfukoni, sikudanganyi, hata senti 5, hata 3,000.
hata 3,000
Huwezi kunikuta hata na 3,000 mfukoni.
wala 2,000 una
Yaani huwezi kunikuta na 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, hata 5,000. Hata elfu nusu sina.
mambo ya kuchanja.
Ni mambo ya kuchanja ndugu yangu, tushatoka huko.
Yeah. Kinasa bwana, wewe umekuwa ni mtu ambaye unapigania sana dada zetu wawe wanahudumiwa kwenye maisha yao ya mahusiano. Ukiona mwanaume hakuhudumii piga chini. Mwanaume lazima umhudumie mtoto wa kike. Lakini bwana wao wamegeuka sasa, wamekuja wanasema kwamba mwanamke lazima Ujihudumie na usitegemee kuhudumiwa na mwanaume. Kuna moja ya interview ya Video Vixen ambayo ameifanya pia, amezungumza sana kuhusu swala hilo kwamba mtoto wa kike anayejielewa hawezi kutegemea kuhudumiwa na mwanaume. Kinasa Msukuma anatuambia mtoto wa kike lazima ahudumiwe na mwanaume. Tunashindwa kuelewa hii statement inakaaje hapa mzee wangu.
Make kwanza nicheke. Kwa kwanza ninywe wine kidogo. Hapo nimesuuza koo. Ili ninachoenda kukiongea sasa mseme kwamba kimethibitishwa na wine, kina ubora wote. Yaani nikwambia kitu kimoja ndugu yangu. Swala la mwanaume kumhudumia mpenzi wake ni swala ambalo sio ombi. Kuna vitu ambavyo ni maombi na kuna vile vitu ambavyo ni vya lazima au wajibu. Na unavyofanya wajibu maana yake unayemfanyia ule wajibu yeye ni haki yake. Umeelewa? Wewe fanya wajibu, yule unayemfanyia ni haki yake. Swala la mwanamke kupewa hela ni haki yake ya msingi kabisa, ambayo hata haiwezi kupingika sehemu yote pale, na hata kwenye vitabu watu wanasema kwenye vitabu vitakatifu kipi wewe muongo? No, kule unaambiwa mwanaume kazi yako wewe ni kumpa pendo yule mtu na kumlinda yule mtu na kumfanya ajisikie ni wa pekee kachaguliwa na wewe. Sasa unahisi upendo ni nini? Nikufafanulie ndugu yangu. Upendo
Unatupeleka kwenye maandiko sasa.
kwenye maandiko. Upendo ni hali ya kumjali mtu. Upendo ni ile hali ya kumlinda mtu. Wote ni upendo, kwa sababu huwezi kumlinda mtu ambaye humpendi. Kupenda maana yake ni kumpa mtu muda wako, na kupenda maana yake ni kufanya vitu kwa ajili ya yule mtu. Sasa yote hayo niliyoyaongea, huwezi kumjali mtu kama hujahusisha swala la pesa. Ndugu yangu, mambo yote yanafanyika kwa sababu ya pesa iko pale. Pesa lazima iwe applied. Sisi tuliosoma kidogo.
Utampenda na kumjali mtu.
Sasa unasemaje unamjali umpi pesa? Na hivi unahisi yule mwanamke kama ameshajua, kwa sababu hamna asiyejua. Mwanamke, wanawake wote hakuna asiyejua kwamba ana haki ya kupewa pesa na mpenzi wake. Wote wanajua. Wewe unahisi usipompa pesa atakuchukuliaje? Wakati anajua kabisa kwamba mimi mpenzi wangu inabidi anipe pesa. Na wewe unaenda sijui mimi ni mwanaume, mimi nilijali nikashughulike tu atanipenda. Wewe shughulika utavyoshughulika, fanya mambo yote, fanya staili zako unazozijua zote zile, lakini kama umpi pesa mwanamke ni sawa na bure. Nenda kahangaike, piga nini kaleti, fanya chochote mle chumbani, hangaika hangaika, kesha pale, amka kesha, lakini kama hujaweka hela mezani wahuni watakuibia. Kama ndugu yetu mmoja letu ama anasema akipendacho binti muhuni.
Lazima atanunua.
Na waoni kweli, na waoni ni umbo wale.
Unajiongeza.
Na wakishajua kwamba wako kwenye mapambano wanataka wakupokonye, basi watajitutumua, watahudumia wale mbwa.
Wanahudumia, hawana masiala.
Hawana masiara kwenye kumwibia mtu. Wanatumiaga nguvu nyingi sana. Na ile nguvu kikweli sijuagi wanaitoaga wapi. Kwa hiyo huyu mwanamke aliyesema kwamba umesema kwanza ni wangapi waliogeuka kwamba wanasema hawataki kupewa hela?
Ni mmoja ambaye ni Video Vixen lakini amewakilisha baadhi ya wanawake kwa sababu amesema pia wanawake wenzangu wengi ambao wanajitambua, nadhani wapo na wengine kama wapo watanisikiliza leo watanielewa. Mwanamke inabidi usiwe tegemezi kwa mwanaume.
Na ameshasema wanaojitambua. Mtu yote anayejitambua anajua haki yake. Sasa kama amezungumzia wanaojitambua, basi nimhakikishie kwamba wanaojitambua wote akienda kuwauliza watamwambia wewe ulichokiongea ni uongo. Hivyo ulivyoviongea ni vya wale ambao hawajitambui. Sisi tunaojitambua tunajua haki yetu, acha watu wakatutafutia tuletee hela. Sisi kazi yetu ni kuzaa kwa uchungu. Alafu mwanaume atatafuta kwa jasho. Alafu mimi kazi yangu ni kumtotolea na kumpetipeti, ila ninachokitaka chochote ndani kiletwe. Basi leta mizigo, leta hayo maokoto. Mwanamke muokoteshe. Ya, mwanamke muokoteshe pesa hizo.
Kuna ndugu yetu hapo hapo bana, kuna ndugu yetu wa kuitwa Mwijaku. Yeye anasema yeye mahitaji yote ya nyumbani kwake, huduma zote ambazo anazihitaji yeye, mke wake ndo anamtimizia. Yeye kazi yake ni kununua mchele tu peke yake, lakini vitu vingine vyote anafanya mke wake. Hii kwako ipo vipi tajiri?
Ndugu yangu, hebu tuongee vitu vya maana. Sasa unavyomuongelea mtu, wewe kweli una akili zako timamu unaenda kumuongelea mtu kama huyo? Unajua sometimes tuongee mambo ya watu, tuzungumzie watu ambao wanajitambua na watu ambao wanajielewa. Wewe hivi unaona hata unavyofanya mtandaoni ni vitu ambavyo vina akili, vina make sense. Wewe mwenyewe unajua ukiangalia unasema wewe Kumbe hadi mataira wako huku Instagram. Wapo mataira wengi tu, lakini vitu wanavyovifanya vitu vya ajabu. Na anaongea kabisa
Juzi bwana amesema mke wake anajenga gorofa, sio muda anahamia kwenye gorofa la mke wake, anatamba kabisa.
na nilisikia eti oh, mke wangu anataka kufanya kitu fulani, amanage msanii fulani, mke wangu kanituma, eti anatuma. Wewe mwanaume unatumwa na mwanamke? Hivi kuna wapi palipoandikwa kwamba mwanamke inabidi amtume mwanaume? Wapi? Mwanamke yeye ndo inabidi amsikilize mwanaume, kwa sababu mwanaume ndo kichwa wa familia. Sasa ile familia ile unayoiona pale, kichwa ni cha kike. Na kama kichwa ni cha kike, nini kinafuata? Maana yake yule kaolewa na mwanamke. Hebu fikiria wewe mwanaume kidume kizima kama kile na kitambi, anakula vitu vya mwanamke na ule mtambi ule, hivi kweli unajisikiaje unapita njiani na ule mtambi hivi ujishtukie? Alafu yuko proud.
Mwenyewe yuko proud kabisa, maana
Kikweli mimi siwezi kumzungumza sana, unaona kikweli angekuwa anajielewa ingekuwa anaumia sana, lakini sasa mtu kwa ile hali bado anapita, anaenda hadi mitandaoni, anachekelea, analizika. Sasa mimi huyo mtu kikweli,
mke wangu anajenga gorofa bwana, sio muda anahamia kwenye gorofa la mke wangu, anatamba kabisa.
nipe mada nyingine kamanda wangu.
Kamanda, tuendelee.
Hiyo imenishinda.
Hiyo imekushinda.
Hiyo imenishinda tabia. Tuseme huyo kafika up to the maximum ambayo naweza kusema kwamba kama ningekuwa na mamlaka yangu mwenyewe, yule jamaa tungeomba akachunguzwe akili yake, haiko sawa, zimeruka, haziko sawa.
Sawa kamanda. Umekuwa pia ni mtu ambaye unakuwa sometime unapita na baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye mziki wa Bongo Flava, kushauri na kuongea kile ambacho huwa unakiona, aidha kiwe kwa wasanii au jambo lolote lile.
Yeah.
Kuna trending mbili tatu ambazo zimeendelea siku kadhaa ambazo zinahusu mziki wa Bongo Flava.
Sawa sawa.
Mojawapo ni baadhi ya wasanii kubwaga kwenye lebo, lakini pia msanii mwingine ambaye pia ilisemekana kwamba ametoka kwenye lebo anaonekana kurudi tena kwenye lebo, Rayvanny.
Sawa.
Ilisemekana kwamba ametoka WCB, lakini this time anaambiwa kama karudi hivi. Tumeona pia ametoa ngoma na Diamond. Lakini pia Anjella pamoja kina Killy na Cheed kuondoka Konde Gang. Story ya kwanza ni watu kwa kuzungumza kwamba ine kama zinakuja kubahatisha hivi na WCB inaonekana ndio lebo ambayo inafahamu muziki na inajua vipi ifanye biashara ya muziki. Nataka nipate comment kwako hapo, lakini pia story ya Rayvanny, we kama mtu ambaye pia umekuwa karibu kidogo na baadhi ya wanafamilia wa WCB, kwako ilikuwa vipi na unaifahamu vipi, ambaye pengine hafahamu ifahamu leo kupitia wewe?
I say kwanza vitu vingi umeviongea mwenyewe. Kuna pointi nyingi sana. I say kumbe una akili. Wewe ni Simba ni Yanga?
Ni Simba Sports
Ndio maana unajua watu wa Yanga hawezi kuwa na hekima kama ulizozitoa wewe. Hawezi kuwa na maneno mazuri matamu kama uliotoa wewe. Watu wa Yanga walipo pale sasa hivi wanaweweseka tu, ni watu wanaoishi bila amani. Yaani ni watu ambao walishaitwa majina ambayo kikweli hayawezi kuelezeka. Na ndivyo walivyo watu wa Yanga kiukweli, tuachane nao. Sisi tuongee kama wanathimba. Wanathimba. Sasa wanathimba tunakuambia kitu kimoja, umeshasema kwa point moja na kwamba ulikuwa unaongea vitu vya busara sana. Ya lebo Dar es Salaam, Tanzania, na sio tu Tanzania, East Africa. Ukishaongelea WCB Wasafi ni chama kubwa, ni chama hilo ni bonge la dude kama unavyoongea ma CCM manini, ndio hayo hayo ma WCB hayo unayounganisha huko, ni mataasisi makubwa ambayo yana watu weredi, wenye akili timamu, wenye uzoefu, ndo wako pale wamejazana. Kwa hiyo watu kuendelea kusema hivyo kwamba ndio lebo ambayo inaonekana kwamba yenye nguvu, ni ukweli, ni vitu ambavyo haviwezi kupingia, kwa sababu ndio lebo ambayo ina matajiri wake wana hela au wasimamizi wake wana hela. Ni lebo ambayo ina msanii namba 1 Afrika, Diamond Platnumz. Msanii namba 1 Diamond Platnumz, msanii ambaye anawakilisha mziki wa Tanzania, mziki wa East Africa, mziki wa Afrika duniani.
Africa.
Ni lebo ambayo imetoa wasanii wengine wakubwa ambao mpaka sasa hivi wanaisumbua, wanafanya vizuri, wanajitahidi. Kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Mbosso, kina Lavalava. Zuchu kwa upande wa kike ndio msanii ambaye hivi sasa hivi ukitaja msanii mkubwa Tanzania wa kike nani? Si ni huyo? Hamna mwingine. Hao wengine wote piga huko, wameshaangushwa angusha huko, hawajui. Yaani walipo wanapumulia tunasema gesi. Sio, na sio tena oksijeni, wanapumulia, wanasema gesi aina gani ambayo ndo tunaitoa. Sisi tunaitoa gesi gani? Hivi sasa tunatoa gesi gani mzee?
Tanzania.
Hewa gani? Yani hewa ambayo inatoka inayotoka sio inayoingia.
Hewa si ni hewa safi tu ambayo inatoka. Si ndio hiyo hewa safi?
Inaitwaje?
Si ndio hiyo oksijeni?
Asante. Kumbe sisi tunatoa oxygen na kuingia oxygen. Asante. Nini umeanza kuniangusha sasa. Umeanza kuniangusha sasa.
Sasa kwa hiyo kauli pia dada yetu Zuchu kwamba sasa hivi asifananishwe tena na wasanii wa kike hapa Tanzania, ikibidi afananishwe na wanaume, yuko sahihi
Kikweli kufananishwa na wanaume, kufananishwa kwenye nini? Kwenye mziki au kwenye mziki uko sawa kama ni swala, ila kwenye mambo ya kwamba eti jinsia ni ngumu, hiyo si mwanamke.
kwenye mziki? Alizungumzia mziki kwamba kwenye swala la mziki
Mziki ya yuko sawa, afananishwe na wanaume ndio, kwani uongo? Anafananishwa ndio na wanaume. Anafanya vizuri. Kuna kipaji pale. Kuna mtu yuko pale. Ya, kwa hiyo kikweli Zuchu anafanya vizuri. Na kuhusu hao ambao wametoka hizo lebo zingine, nahisi majibu nayo. Kuna mtu alijitutumua sana, akataka kushindana na bosi wake, akataka kushindana na mtu aliyemtoa kwenye maisha ya kimziki, mwisho wa siku vipesa vikaisha. Kukaa na wanaume wakubwa vile, kukaa na wanawake wakubwa wale ambao wanaenda chooni, wanakuja, wanakula, wanaishi, wana mahusiano, ni kazi ngumu sana. Na ndugu yetu Ibra muda si mrefu atatoka pia pale.
Chinga atamkimbia ndugu yake
Sasa atafanya nini? Utabaki tu ndugu. Sasa afanye nini sasa kama hela zimeisha? Si kajisahau kama ana wasanii, ana watu wanaomtegemea, yuko penzini huko.
akawekeza penzi. Sasa Kinasa anatuambia tuhudumie, ndio maana ndugu yetu kasikiliza maneno ya kina Kinasa.
Ako kikweli namshukuru sana kwa hicho kifanya, yuko sahihi. Acha aendelee kulimwagilia ua lake.
Pengine Kinasa sasa anahusika kwenye hili kwa sababu yeye ndo anasema bwana tuhudumie wanawake zetu, pengine kakusikiliza.
No, tunahudumia lakini majukumu yetu ya muhimu hatuwezi kuyasahau. Kuna yale majukumu ambayo ni wajibu wetu ambao tumejitakia wenyewe. Sasa kwa nini kitu umejitakia mwisho wa siku uruhusu kishindikane kwa sababu ya upuzi? Kwa hiyo kuhudumia simkatazi, yuko sahihi, lakini kwa vitu vingine apige chini, apunguze, aendelee kufanya kitu ambacho aliamua kukianza, asikiishie njiani. Na mimi nilivyoona kwamba ametoka, mwisho wa siku akawa sawa, alitoka kiubaya, lakini nilivyoona kavuta vijana wengine akaanza kuwasaidia, nilishukuru sana. Ni jambo ambalo ni zuri, moyo wake ulikuwa ni mzuri, lakini sasa vile vitu vinafanya au vinafanywa ukiwa una mpunga. Kama una mpunga, mwisho wa siku usige. Kwa nini asingechukua kasanii kamoja kavuta wasanii kibao ambao hata Alikiba hana?
Kwa ndo alifeli bwana.
Alijichanganya. Kikweli yule mtu tunasema kwamba kweli amelowa. Harmonize amelowa kama alivyosema.
Amenyeshewa na mvua.
Amenyeshewa na mvua, amelowa.
Kwa hiyo tajiri anasema Harmonize
Amelowa. Yule amelowa kweli, yule amelowa. Na uzuri aliimba mwenyewe. Si aliimba? Ameloa. Asa na mvua, kumbe hatukujua alichokuwa anakiongea, kumbe ndio hichi kinachoendelea kutokea hapa.
amenyeshewa na mvua.
Jamani,
Kaloweshwa na penzi.
kumbe ameloweshwa pia na vitu vingi.
Ameloweshwa na wasanii.
Wale wamemlowesha wale watu watamtoa jasho, na wamemtoa jasho kweli kweli.
Bwana tajiri, turudi kwenye story ya Rayvanny. Story ya Rayvanny ni kwamba alitoka WCB, lakini pia maisha ya kuwa msanii ambaye anajitegemea yakamshinda pia, akaona arudi nyumbani kwa sababu pia nyumbani aliachana nao kama vizuri fulani, story ambayo ipo mitaani. Mimi nataka nisikie sasa kutoka kwako ndugu.
Usisikilize mambo ya mtaani. Rayvanny bado Vanny Boy bado ana lebo yake Next Level Music, anafanya vizuri. Kufanya kazi na kaka yake na baba yake wa kwenye mziki ni jambo zuri, kwa sababu yeye ndo amemweka pale, anaenda kuchukua mituzo kibao. Juzi tu hapa alikuwa Dubai kachukua bonge la mtuzo kuwakilisha Afrika. Anafanya vizuri, kaachia ngoma yake hiyo nitongoze. Kaamua afanye kazi na kakae, kwa sababu akishafanya hivi, unajua wale wana kitu, wana chemist, wakifanya kazi yao lazima iende sana. Kama unavyoona Nitongoze ndo nyimbo ambayo inafanya vizuri kabisa sasa hivi kwenye soko la muziki wa Afrika, kwenye platform zote inajitahidi, inafanya vizuri sana, kwa sababu anajua kwamba akifanya kazi na kaka yake vitu vitakuwa moto, vitakuwa fire. Sasa hilo lisiwafanye watu waseme amerudi. No, hajarudi. Yule ni msanii, yule pia ni msanii. Wameungana. Unajua wale wote ni watu ambao ni tunasema kwamba watu wote ni watu ambao ni wakubwa, ni wenye vipaji vyao. Wanawakilisha nchi yetu. Kwa hiyo moto umekutana moto, vimegongana, wametoa mioto.
Lakini Rayvanny ni msanii ambaye anajitegemea na WCB.
Unasumbua. Na ana lebo yake pale ni nyumbani ametoka. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida na kizuri kufanya kazi na sehemu ambayo umetoka. Na tunaomba sana watu wengine ambao pia wako kwenye lebo zao wakitoka wasitoke kiubaya, ili mradi kama kuna kazi mnaenda kufanya kama kawaida, kwa sababu kuachana, kila mtu kujitegemea ni jambo ambalo ni zuri, lakini msiachane kiubaya.
Sio tu kwenye muziki, hata kwenye maisha ya kazi kuna watu wanafanya kazi as a partnership, wanafika kipindi wanasema kila mtu ajitegemee, lakini mwisho wa siku naachana kwenye njia ambayo ni nzuri, mambo yanazidi kuendelea kama kawaida
Maisha yanakuwa yanaendelea.
kabisa.
Nitongoze. Tajiri Kinasa Msukuma, ushawahi kutongozwa na mtoto wa kike?
Nishatongozwa sana, ila mimi mwanamke akinitongoza simtaki, kwa sababu mimi nataka nitongoze. Nikitongoza manake nakuwa pia kile kitu na kiheshimu na kisamii, kwa sababu nilihangaika kukipata. Kikija kiurahisi kijiandae. Maana kwanza kabla sijamaliza nimalizie na wine kidogo, alafu nikwambie mwanamke akijileta mwenyewe kikweli ataondoka kama alivyojileta. Na nawashauri pia wanawake, hata kama mtu nampenda usijichanganye ukamtongoza. Kiukweli, ili ujiheshimishe na uwe na thamani kwa mwanaume, subiri upate mtu ambaye atakupenda yeye mwenyewe, atakuheshimu, na mwisho wa siku inapofika kipindi kwamba mtu amepambana, ametumia gharama zake mpaka kupata, maanake pia hawezi kuruhusu uondoke kienyeji yenyeji, maanake atahangaika sana ili aende kukuweka kwenye mbavu zake. Lakini ukijipeleka shida kidogo tu, kwa sababu ulishajipeleka, utapigwa chini. Kwa hiyo dada zangu, punguzeni kutongoza wanaume. Tena sio wanaume, wanaume za watu. Wana balao.
Hatari.
Siku hizi wana moto hao, wanatongoza hao. Wanatongoza sana.
Wanakuja sana.
Wale mbwa wanatongoza mno.
Hatari, wanapita na wewe.
Sijamaanisha tu mimi. Usianze kunukuu vibaya. Nimesema wanawake sasa hivi wana tabia za kutongoza wanaume. Sio mimi. Nimezisikia sana hizo. Hizo ni za ndani kabisa.
Lakini na wewe nao wanakuja sana.
Ya, anatongozwa. Anatongozwa, anatongozwa.
DM kule Insta zinakuja sana.
DM zimejaa mno, DM zimejaa. Na wakaniambia ndugu yetu, kaka yetu, hebu njoo na huku TikTok tukuone vizuri.
Ndio.
Ni wale wale ndo wameniita. Ni wale wale, hamna wengine. Ni wale wale. Wameniambia njoo huku TikTok kuna maua, njoo tuone huko. Na kweli TikTok wana hatari, wana balaa pia.
Umeona? Na ushajisogeza vizuri.
Nimejisogeza, nafanya zile challenge, basi nafurahi na enjoy.
Ndio. TikTok pia ni Kinasa Msukuma.
Aya, Kinasa Msukuma OG.
Kinasa Msukuma OG.
OG, yani ukipiga Kinasa Msukuma OG unanikuta kule na challenge zangu ziko za kutosha.
Yeah. Sasa bwana Tajiri Kinasa Msukuma ana hela na nini? Sasa leo kupitia hii interview pia tunataka yani tuachane na hawa mabinti. Kuna mama fulani hivi yuko Mbagala, yuko Gongo la Mboto kule, au sio? Akipata 100,000 fulani hivi, kuna maisha mengi sana ambayo anaenda kuyabadilisha kupitia hiyo 100,000. Tumpe challenge gani au mwanamke awe wa aina gani ili hii 100,000 kutoka kwa Tajiri Kinasa Msukuma aichukue?
Yaani kiujumla nataka nigawe 100,000, lakini kwa mtu ambaye nitampa zoezi ambalo mimi nalitaka.
Ehe, lakini yule mama fulani ambaye tunahisi kabisa ile 100,000 itaenda kumkomboa sana kwenye maisha ambayo atakuwa nayo.
Sasa tusimpe 100,000. Yani wewe umetumwa au una
Imenijia tu kwamba kupitia bwana Tajiri Kinasa leo, kupitia kuna mtu mmoja tumsaidie.
tumpe laki. Na wewe utaenda kumpelekea hela au una plani kupitia 100,000 kuna kitu anakifanya. Wewe ndo una plani.
Yaani yeye ndo atakuja na tutampa challenge, atakuja na mswada wake tutaona.
Yeah. Swali langu hujalielewa. Hiyo 100,000 akishinda, wewe ndo utampa mipango ili mradi ikafanye jambo ambalo unaona ni la kimaendeleo, au yeye mwenyewe atajua atafanyaje na hiyo laki.
Yeye mwenyewe.
Aso hisi laki kweli si hata sawa.
Au unahisi tumpe 200,000 3. Sasa wewe tajiri tunakusikiliza, tumpe challenge, tumwekee shilingi ngapi? Kwa sababu mimi naamini 100,000 kwenye mtaji kwa mfano wa sambusa au vitumbua ni hela nyingi sana. Ndio maana nimelenga yule mwanamke fulani wa kawaida.
Ndio maana mimi nikakwambiaje, ni bora wewe ndo ambaye uende na idea yako, kabidhi mpunga pale, mwambie na hivi na hivi na hivi, fanya hivi, umshauri, then anaweza akafanya kitu. Lakini ukimpa tu mtu hela bila kumpa wazo, anaweza akawa hayo uliyosema wewe kichwani kwake hayapo.
Haya.
Kwa ni bora umpelekee. Ukimpelekea na hayo mawazo, atasema ah, kumbe hichi nitafanya ABCD. Kwa hiyo kwa mtu ambaye kama umesema moja, mimi nataka wewe watano, maana yake kuna 500,000.
Kuna 500.
Kwa hiyo sasa wafanye nini ili
Asiwe pisi, awe mwanamke fulani hivi ambaye anataka uhangaikaji.
sasa afanye kitu gani ili ajishindie hizo wajishindie hao watu, wafanye kitu gani?
Sijataka niseme tajiri uwape tu kirahisi, tumchague tu kwa Instagram tumpe, ndio maana tunataka tumpe kidogo ka challenge tumfahamu. Tuone kwamba kweli huyu anahitaji.
Wewe cha kufanya Cha wazo langu, labda wewe hapo ungefikiria pia nini kifanyike, alafu ukatoa mawasiliano yako, then utafanya hiyo challenge ambayo utaifikiria, kwa sababu jambo umenikukumbusha. Then hao watu wewe utakutana nao, utafanya hiyo challenge then. Lakini pia wazo zuri, kwa nini usiwafate, usianze kumfuata mmoja baada ya mwingine ambaye unahisi itamfai hela, alafu ukamuuliza maswali ambayo wewe unaona yatakulizisha, yani kuhusu kwamba utamwambia labda kuna hii laki utaifanyia kitu gani. Ukimuuliza yale maswali atakupa majibu ambayo sasa utasema hili jibu la huyu anafaa kuipata ile, kwa sababu idea yake itafanya kazi. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utaweza ukapita ukaanza kufanya challenge mtaani, kuwauliza mtu ambaye ana wazo zuri labda, kwa sababu ndio maana nataka tusipeleke sehemu hela alafu mwisho wa siku ikafanyaje, ikapotea.
Nikapotea. Yeah.
Kwa wewe ndio ungefanya hilo jambo binafsi.
Wazo zuri tajiri. Nitaingia mtaani nitatafuta interview kama 10 ambazo ndani yake tutapata hao watu watano, si ndio?
Ya.
Watapata 100,000 moja kwa 500,000, si ndio?
Laki moja kabisa.
Sawa, mimi nitaingia mtaani nitafanya hiyo kazi tajiri, lakini nitawaleta kwako sasa.
Ni wakabidhi hela kabisa. Hiyo niko serious na nitafanya, ni kitu ambacho kitawezekana, lakini challenge iwe hivyo
Wasione tu tunakula bata alafu kuna watu wanapigika mtaani.
kabisa.
Sawa ndugu yangu, mimi tumepiga story nyingi, nadhani la mwisho kwa vijana ambao sasa kila siku huaga unapita nao na unaendelea kuwashauri na utaendelea kuwashauri.
Ndugu zangu hawa wenye vimaneno maneno, ise wana maneno sema nao wana mambo. Kikubwa ni kile kile, tukumbushane, hamna kinachobadilika, ni kwamba tu watu wafanye kazi, wasifuatie maisha ya watu wengine, wafanye vitu ambavyo vinawahusu, wasiingilie maisha ambayo hayawahusu. Wafanye vitu ambavyo wao wanaona kwamba vitawapa manufaa. Kwa sababu leo hii ukikaa ukianza kumzungumzia labda Kinasa, ukianza kumzungumzia labda mtu aanze kuzungumzia maisha yako Yusufu, hamna kitu anachoingiza. Kwa nini wa muda ambao anakuzungumzia asiende kujishughulisha na kitu cha msingi? Umeona? Kwa hiyo mimi ninachoshauri watu wajikite sana kwenye kuangalia namna gani watatoboa kwenye maisha, na sio wajihangaishe kuanza kufuatilia maisha, huyu kafanya huyu hichi kafanya huyu kafanya hichi, itawakosti. Na mwisho wa siku, siku hazigandi, na ukiachana siku hazigandi, umri unaenda, na umri ukiwa unaenda sasa, ndugu yangu, mwisho wa siku. Lakini pia ndugu zangu wale ambao mnanifuata, ndugu zetu, wakati tunahudumia wanawake zetu, lakini pia tukumbuke kuwekeza. Tuwekeze ndugu zetu, ndugu zangu, tuwekeze, tutunze. Tukikutana uzeeni huko, hakuna tuzo ya kwamba mimi nilikuwa namhudumia mpenzi wangu. Utakuwa unasimulia huku ukiwa katika maisha ambayo kikweli utasema si zile hela bora ningekuwa natoa kidogo na najenga hata kanyumba. Ndugu zangu, kikwetu wahudumia watu, lakini hawa watu pia ni mbwa. Dakika mbili tatu mbele anakugeuka. Wewe utampa laki, atapata bwana mwingine atampa 500,000, atakuacha wewe mwenye laki, mbwa wewe.
Pambana.
Pambana. Yule pambana. Na mwenye 500,000 ukicheza vibaya atatokea mtu mwenye milioni 1 na hiyo mbwa utapigwa chini maandazi wewe.
Ni mwendo wa kupigana.